Vibali vya ujenzi. Hautaki watu wapate ujenzi kiholela, wapate vibali vya ujenzi. Lakini wapo wale watu ambao walishajenga bila vibali, ndio kuhalalishwa, wapate uhalali wa kuwepo hapa TMC TV.
Ndio. Okay.
Yote haya tunatoa hapa TMC. Miaka yote toka nimekuja hakuna halmashauri inayoshiriki kwenye maonyesho ya Sabasaba. Kwa hiyo nikajipanga mimi na manispaa yangu kuhakikisha kwamba tunakuwa na banda ambalo litaelezea Temeke ni nini, Temeke iko wapi na Temeke inafanya nini. Sababu Temeke ina wananchi wengi, watu wanapata shida kupata leseni za biashara. Nikasema hapana, katika hili banda la Temeke ambalo ndio tutatuonyesha Temeke ni nini, ambapo pengine kupitia hapa tutapata mapato. Tukasema ni lazima leseni za biashara zitolewe ndani ya banda ya Temeke katika kipindi hiki cha maonyesho ya Sabasaba. Kwa hiyo hapa nitolewa leseni na ofisini kunatolewa leseni wakati. Hilo la kwanza. Lakini la pili, nikaona kupitia hii Sabasaba, na kwa sababu Temeke ndio kuna wananchi wengi, basi nitumie nafasi hii kutoa elimu namna ya jinsi ya kupata vibali vya ujenzi. Na pia kelele siku zote, sitaki ujenzi holela, watu waondoke mabondeni, lakini watu hawa vibali wanapataje? Leo nina wataalamu hawa hapa ambao wanakwenda wanakueleza namna na jinsi ya kupata kibali cha ujenzi. Mwisho, naomba nizungumze mambo mawili. La kwanza ni kuwahamasisha wananchi wote wa Temeke waje wajifunze kwenye maonyesho haya ya Sabasaba, lakini kubwa zaidi waje banda hili la manispaa ya Temeke wapate elimu kuhusiana na maisha ya hapa. Nina imani ukija hapa ndani huwezi kutoka mikono mitupu. Na ukiingia humu ndani utaondoka kichwani umejifunza kitu. Utakwenda nyumbani kuanza kitu ambacho utakuwa umejifunza hapa. Usiseme mimi sina hela nenda pale. Njoo wewe kama ulivyo, utajifunza. Baada ya hapa utafanya mambo yako kuongezea kipato katika maisha yako ya baadaye. Lakini wito wangu wa pili na wa mwisho, tarehe 11 mwezi huu wa 7, wilaya ya Temeke tunaupokea Mwenge wa Uhuru ndani ya wilaya yetu. Ni waombe wanatemeke wote tujitokeze kwa wingi katika kuupokea mwenge huu na katika mahala ambapo tutakesha na mwenge huu. Tarehe 11 ya asubuhi kuanzia majira ya saa 1 tunapokea mwenge huu katika viwanja vya Mwembe Yanga. Kwa hiyo wananchi wote hususan waliopo Mwembe Yanga, maeneo ya kata ile ya Sandali, maeneo ya kata ile yote, wajitokeze kuja kupokea Mwenge wa Uhuru pale Mwembe Yanga tarehe 11 kuanzia saa 1. Lakini tunayo matukio mbalimbali, tutazindua miradi mbalimbali, tutazindua miradi ya maji, tutazindua miradi ya elimu, tutazindua miradi ya afya, tunazindua zahanati, kituo cha afya kubwa kabisa kule Yombo Vituka ambayo kinajengwa kwa hela yetu ya ndani. Tukitoka hapo tunakwenda kuhakikisha kwamba tunaenda kuukesha na mwenge pale viwanja vya Zakia. Ninaombeni wanambagala wote wajitokeze na wanatemeke wote kwenye mkesha wa mwenge tarehe 11 mwezi huu wa 7. Muda wote.